Mr. Speaker, I want to say the journey has been tremendous, long, tiresome, but today justice will be served cold.
Kulingana na wawakilishi wa wodi wa Nyeri, haki yao ilikuwa ni ya kupiga kura ya kutokuwa na imani na gavana wao Nderitu Gachagua. Yeye ni gavana watatu kupigiwa kura hiyo katika eneo la Mlima Kenya. Wawakilishi 32 kati ya 46 waliunga mkono kura hiyo katika kikao kilichodumu saa 5.
The governor is a selfish man. Just because he was denied 10 million to buy a new Mercedes Benz, just because he was denied 10 million to buy new furniture for his residence, just because, Mr. Speaker, the governor was denied 20 million for his overseas travel, Mr. Speaker, and just because the governor was denied 75 million shillings, Mr. Speaker, for him to procure billboards, those are the reasons that he cannot implement the budget.
Pia wamemshutumu gavana kwa kubuni kaunti mbili ndogo zaidi kule Mathira na Kieni.
In these new sub-counties that he has created, we believe there is a list of ghost workers.
Mkakati wa kura hiyo ulianza kwa wawakilishi wa bunge la kaunti kuamua kulala bungeni kwa kuhofia kutekwa nyara au kushawishiwa visivyo.
Mr. Speaker, I have not taken a shower. Members have not showered. Mr. Speaker, we slept on seats today because we heard of a scheme to prepare goons to come to the gate of the assembly and prevent members to continue with the impeachment motion today.
Kulingana na aliyewasilisha hoja, matumizi ya shilingi milioni 352 katika bajeti ya mwaka jana hazijulikani zilivyotumiwa. Ripoti ya utekelezaji inaonyesha kuwa shilingi bilioni 1.6 zilitumiwa katika miradi ya maendeleo, lakini zilizothibitishwa kutumika ni shilingi milioni 800 tu.
Any governor who flouts the Public Procurement and Disposal Act should be in jail. So Nderitu Gachagua is no exemption.
Mawakili wanaowakilisha gavana Nderitu Gachagua walizuiwa kuingia bungeni walipojaribu kuonyesha stakabadhi zenye majibu ya gavana kuhusu madai hayo. Baada ya kura ya kutokuwa na imani na gavana Nderitu Gachagua kupitishwa, spika wa bunge David Mugo sasa ana siku 2 kuwasilisha yaliyoafikiwa kwa spika wa bunge la Seneti. Kisha spika wa Seneti ana siku 7 kuteua jopo la kuchunguza madai dhidi ya Gachagua. Bunge la Seneti litaamua hatma ya Gachagua baada ya kupokea ripoti ya jopo. Trevor Ombija, NTV.
Members, Mr. Speaker,